Asma, ila hapa liko kwako linatoka kwa Am Afidh, anasema kama the Americans walienda Venezuela for the oil, hata kama mainstream media zinapotosha as if kama sio kweli, then why kufungwa kwa Strait of Hormuz inawaumiza mpaka wa Marekani? Kwani mafuta yaliyotoka Venezuela yanaenda wapi?
Naomba niongea mambo mawili. Nianze na hili swali alafu nitachangia kidogo kwenye swali lililopita ambalo lilikuwa kwa Ali kama mtaniruhusu.
Sawa.
Cha kwanza, okay, ukirudi kwenye Rand Corporation ambao ndo walichora mchoro mzima wa vita vya Ukraine na Urusi, moja ilikuwa ina malengo makuu mawili. Ya kwanza ilikuwa ni kumdhoofisha Mchina, lakini Mchina baka wake mkubwa, mshirika wake mkubwa ni Mrusi, na Mrusi ndo ana military might, cha kwanza. Cha pili, ana global support. Hivi ushai kukuta mtu yote ajiulize tu swali, ushai kuona Mchina akisapotiwa Latin America, akisapotiwa bendera zake zikipeperushwa Afrika au wapi? You don't get that. Lakini reputation ya Mrusi ipo, ndio maana unakuta nchi za Afrika wanapeperusha, wanampenda, Latin America wanampenda, na sehemu zingine nchi za Kiarabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana reputation hiyo. Mchina hana reputation hiyo. Kwa hiyo hata uwe na mali kiasi gani, uwe na uwezo kiasi gani, it's not enough. Kwa hiyo inabidi kwanza adhoofishwe Mrusi. The idea was ivunjwe ile Russia vipande zaidi ya 30, vinchi vidogo vidogo, ndio ikaja ile vita. Lakini ya pili ilikuwa ni kuidhoofisha Ulaya, kwa sababu Ulaya waligrow, walikuwa kiasi kwamba uchumi wao was very strong, hali yao ilikuwa ina amani, mambo yao yalikuwa yanaenda kiasi kwamba ushawishi wa Marekani kwa Ulaya ulikuwa umedhoofika. So ilibidi warudishe mazingira ambayo itaifanya Ulaya waendelee kuwa tegemezi kwa Marekani, warudi kuwa tegemezi. Na moja ya uchumi ambazo zilikuwa very powerful na zilikuwa ndo tishio kwenye hiyo program yote ilikuwa ni Ujerumani, kwa sababu Angela Merkel aliweka mkataba kati yake yeye na Putin, akawa anampa gesi kwa bei rahisi, nishati kwa bei rahisi, na ndio maana uchumi wa Ujerumani pamoja na ubora wake, lakini kupata nishati ya bei rahisi ilipelekea uchumi wake kuwa ndo uchumi namba 1 Ulaya na kuwa amongst the top 5 economies duniani. Kwa hiyo lakini pia ilikuwa ina hatari ya pili, Nord Stream 3 and 4 ambazo zilikuwa zinajengwa, zile pipeline ambazo ni part phase 2 zingeweza kuifanya Ujerumani iwe kuwa energy hub. Alikuwa apokee nishati ambayo sasa yeye angeanza kusupply nchi zingine za Ulaya. Sasa walivyoilipua ile na kusababisha na kupeleka mazingira wao kumwekea vikwazo Mrusi. Kumbuka nchi za Ulaya zilikuwa zinachukua nishati ya Mrusi tangia Cold War, miaka mingi, miundombinu iko pale, pipelines, kila kitu, and it was very cheap kwa sababu ilikuwa inatumia pipelines ambazo zilikuwa zishawekwa miaka mingi sana. Price was very stable, tofauti na hii ya mafuta inayoenda inayopitia kwenye bahari au njia zingine. Sasa issue ikaja kwamba badala wake ni nini? Marekani ndo akawaambia Ulaya, mimi nitakuwa na kuuzieni mafuta, I will be providing you, kwa sababu yeye ana offshore drilling zile Shell zile company, na ndio maana kuna usemi mmoja anapenda sana kunukuu Ali, anakuambia drill baby drill, Trump alipoingia. So walikuwa wanachukua nishati kutoka Marekani, anawasupply. Walikuwa wananunua almost 3 times ya gharama yake. So moja ya vitu ambavyo wanahitaji kwanza, Marekani yeye mwenyewe mahitaji yake ya ndani yapo makubwa, lakini pia alikuwa anadili, anatakiwa aendelee kusupply nchi za Ulaya ambazo alikuwa anasupply kwa almost 3 times the price ambayo wanaichukua. Ila hata kama anachukua mafuta ya Venezuela, it's not enough. Kuna ile Brent, ile crude oil, kuna aina mbili. Kuna moja ambayo ni nyepesi na ina aina zake za refinery, alafu kuna Shell ambayo ni alafu kuna zile ambazo ni zito kama za Venezuela, zinahitaji aina fulani za refineries. So simply because unachukua pale, sio kila refinery yako inaweza ika refine yale mafuta, so haitoshelezi kwa ufupi. Japokuwa anachukua pale haitoshelezi. Kaenda pale kwa ajili ya mafuta, lakini kama mnafuatilia amechukua na gold za Venezuela ambao mnafuatilia Uingereza, Venezuela dhahabu yake alikuwa anaiweka Uingereza. Sasa hivi Marekani ameikomba ile dhahabu ambayo ya Venezuela iliyokuwa Uingereza kaichukua yeye.
Kwa hiyo utakuja kuona jinsi mchezo ulivyo. Utaona serikali ya sasa hivi chini ya yule mama, lakini mtoto wa Maduro ameshiriki kutokana na taarifa pia kumtoa kafara baba yake, kumsaliti. So I hope ataelewa kwamba Strait of Hormuz pia ina supply nchi nyingine nyingi, sio Marekani peke yake, na nchi zingine nyingi, kwa sababu kama before mafuta mlikuwa mnayatumia kwa soko lenu la ndani, that's something, lakini kama pia mlikuwa mnahitaji kwa sababu ya kusupply na nchi nyingine hiyo. Lakini pia Marekani alichokifanya tangia kipindi cha Biden na huyu, walikuwa wana strategic reserve yao ambayo ilikuwa ndani ya Marekani ambayo wanaiweka kwa ajili ya dharura ili kubalance. Kama mnakumbuka kipindi kile vita vilivyoanza, alafu Biden akamwambia Mohammed bin Salman aongeze uzalishaji, Mohammed bin Salman akagoma. Aliomba nchi za Uarabuni ziongeze uzalishaji kufidia gap ambayo imeachwa na mafuta ya Mrusi, lakini wakagoma. Kwa hiyo ikabidi Marekani watoe strategic reserve yao kupeleka kwenye soko ili kubalance na watu wapate kwenda. Kwa hiyo pia kuna gap kwenye strategic reserve ya Marekani. Na kama mnakumbuka hapa kati kulikuwa kuna hatari, walikuwa washaanza kuongea kwamba within 4 weeks kulikuwa kuna hatari mafuta ya Marekani yangeisha, ile reserve iliyokuwepo yangeisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuelewe, na ninashukuru Mungu hata sisi Tanzania baada ya hii sokosoko kuna magala makubwa sana, yani storage kubwa sana ambazo zinajengwa ambazo zitakuwa strategic reserve za Kitanzania ambazo zitatuwezesha sisi kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi mafuta. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwenye swala la ile tetemeko la ardhi, Sky, unakumbuka jina la aliyeuliza anaitwa nani hilo swali?
Aliyeuliza, let me see hapa. Anaitwa ngoja da bwana, hili swali limeenda wapi? Sawa. Ngoja nitafute, nitaendelea, nitalisema.
Sawa. Kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu kuna kitu hapa nataka niwasomee. Unaweza ukaiangalia kwa njia mbili.
Anaitwa Akan, anaitwa Akan.
Kwa Waislamu, okay. Kwa hivyo siwezi kujua ni Muislamu au ni Mkristo, lakini ukiingia kwa Waislamu kuna kitu kinaitwa the Islamic Eschatology, ambapo kuna hadithi ambayo iko kwenye Sahihi Bukhari ya Abu Huraira inasema hivi kwamba Mtume sala salam alisema la taqumu saa, haito kuja siku ya kiyama, mwisho, end of time, hata yuqbadul ilmu, hata elimu inyanyuliwe kutoka kwa watu, inyakuliwe. Alafu akasema watakthuru zalazilu, na zitaongezeka matetemeko ya ardhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitabiriwa kwenye Islamic eschatology, na nikimalizia tu hiyo anasema watakarabu zamani, na muda utakaribiana, yani muda utakuwa unaenda haraka sana. Watakarabu zamani, alafu hii inatuhusu hata sisi ambacho wanasema watadhaharul fitna, na fitna itakuwa nyingi. Wayakthurul harju, na itaongezeka harju. Harju ni kitu gani? Wa huwa alqatlu walqatlu, na hiyo ni kuua na kuuana. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kwamba kuuana kumekuwa kwingi. So ukiingia kwenye Islamic eschatology unakuja kwamba matetemeko ya ardhi ni dalili ya ujio wa siku za mwisho. Na kwa sisi ambao tunamwamini kwamba ujio wa Nabii Isa au Yoshua kwa ndugu zetu, kurudi kwa Yesu ni dalili ambazo zinaongezeka. Kwa hiyo upande wa eschatology hichi ni kitu ambacho kilishatabiriwa kwenye upande wa eschatology, lakini ukija kwenye upande wa kisayansi, nashauri watu waingie kwenye SNS. Kuna makala yapo niliongelea HAARP, HAARP, teknolojia, na nimeweka na ushahidi wake pale. Ni teknolojia ambayo ipo na actually watu wa mwanzo kabisa kuivumbua ilikuwa ni Nikolai Tesla maarufu sana, ambaye ni mvumbuzi maarufu sana, na teknolojia ambayo ipo na jinsi inavyotokea sitotaka kuingia kwa details, lakini waingie pale wakaiangalie, ipo kwenye SNS, lakini wakiingia kwenye YouTube channel yangu pia kuna kopi yake ambayo ipo. Tumeelezea jinsi ambavyo watu imefikia kipindi wana uwezo wa kutengeneza matetemeko ya ardhi, na hii inaitwa nani, weaponization of weather. Sio mara ya kwanza. Wakati wa vita vya Vietnam, Marekani kuna kitu walikuwa wanaita Operation Popeye. Operation Popeye, kwa wale ambao wanafahamu katuni, kulikuwa kuna katuni moja ambayo inaitwa Popeye ambayo alikuwa anapenda sana kula spinach, ndio imetokana ile jina. Kwenye hiyo operation, moja ya mbinu ambao waliitumia Marekani baada ya kuzidiwa ujanja na yale maandaki ya wa Vietnam, wakaongeza mvua, wakaweza kuextend kufanya mvua inyeshe kwa wingi ili iflood iende kuingia katika yale mahandaki na kuziba na wao wa Vietnam wafe pale. Kwa hiyo ni something which has been proven, imekuwa proven. Lakini ukiingia katika Umoja wa Mataifa walipiga marufuku weather manipulation, kwamba ni marufuku kuchezesha weather. Sasa mwanasheria Henry nitaomba kwenye hili upande wake wa kisheria ataenda kuiangalia. Ukiona kitu kinakatazwa kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa ujue lipo, otherwise kama halipo wasingifanya hivyo. Na kama mnajua hata hapa Bongo nchi zetu kuna wale wanakujaga kujenga barabara. Wakati wanajenga, kama walikuwa wanahisi kwamba mvua itanyesha na kuharibu, kuna vitu fulani walikuwa wanafyatua kwenye mawingu na vinasogeza yale mawingu yanasogea mbali. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vipo, lakini ukitaka kuangalia pia kiupande wa kiitikadi, sisi tunajua kwamba kuna ambao wanaitwa wachawi au waganga, wana uwezo wa kufunga mvua au wana uwezo wa kusababisha mvua inyeshe. Tunajua kwamba kuna teknolojia, mtu anaweza akacontrol nyuki wakaja kwako, au tunaona mtu ana control kimbunga. So hiyo ni upande wa kiitikadi, lakini bado kuna watu ambao wana uwezo kwenye upande wa kisayansi. Unajua kuna watu ambao wanaweza kaona hizi simu sasa hivi tunawasiliana wirelessly, mtu akaona kama ni uchawi, lakini ni teknolojia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tu tuvitafakari na tuvifanyie research. Mimi naomba ni raise my case hapo.
Okay, sawa. Asante sana Sma.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.